Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hii sauti mnayoisikia ni ya bwana mmoja wa Kiwahabi anaitwa Abu Mussa Kiiza.
Ya subhanallah. Inasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husn al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Simwasikiaga msikitini. Hapa unamuomba mtume moja kwa moja. Na mtume hawezi chochote.
Hii clip sijui ina muda gani tokea kusema maneno haya huyu Abu Mussa Kiiza, sijui kumepita muda gani, lakini muhimu ni kwamba maneno haya yamenifikia mimi siku za karibuni na nikaona kuna ulazima wa kurekebisha porojo hili. Wallahi, huyu mtu lau angelikuwa anamuogopa Allah ijapo kidogo, ijapo kwa 40% tu katika 100, basi asingeliweza kuzungumza maneno kama haya, kwa sababu huu ni uongo ambao yeye mwenyewe anayezungumza anajua kwamba anazungumza uongo. Ni kupindisha haki kwa makusudi. Lakini yeye ndo Wahabi, ni wakati ni Wahabi, hii ndo desturi yao na ndo njia yao na ndo kawaida yao. Anasema salatu naria ni kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Yani anakusudia watu wanaposema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama mpaka mwisho. Kwa mujibu wa maana ya maneno haya huwa wanamuomba Mtume moja kwa moja. Wallahi ndugu zangu, nakwambieni maneno haya si ya kweli. Wallahi mtu huyu ni muongo na hamuogopi Allah, na sijui atakuja kujibu nini mbele ya Allah kesho kiyama. Hivi huyu ni shekhe kweli? Na kama ni shekhe ashindwe kufahamu maana ya maneno haya, lugha hii iliyotumiwa hapa ashindwe kuifahamu? Na tena hii clip ambayo imenifikia mimi hakuitafsiri kwa jinsi anavyotaka kuwapindisha watu na kuwapotosha, hakutafsiri. Kasoma tu, alafu alipomaliza kusoma mpaka mwisho akasema hapa ni kumwomba Mtume moja kwa moja, hakutafsiri. Na sijui angelitafsiri vipi. Sasa tuangalie kwa ufupi nini maana ya maneno haya ambayo huyu bwana amesema kuwa mtu anaposema maneno haya huwa moja kwa moja amemuomba Mtume. Maana ya maneno haya ni kuwa mtu anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa katika maneno haya kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna kumswalia Mtume katika sigha hii ambayo ulama wameipendekeza, na hawakuipendekeza kibubusa, bali wametumia adila. Na vile vile katika maneno haya kuna kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutawassal kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya unapoyasema moja kwa moja unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na humuombi mtume kabisa, na yako wazi kwa anayefahamu lugha ya Kiarabu kidogo tu, basi maneno haya yako wazi. Bali huyu bwana tu ameamua kama kawaida yake kupindisha kwa makusudi. Maneno haya yanaanza hivi: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad. Unamwelekea Allah, ewe Allah, mshushie rehma, mpelekee rehma, rehma kwa ukamilifu, mpelekee rehma kikamilifu na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa umemwomba nani? Umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, umemsalia Mtume, umemwombea rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Allah. Kisha maelezo yakaja baada ya hapo, mtume ambaye Allah mshushie rehma na amani mtume ambaye kwa sababu yake, bihi, yani kupitia yeye, kwa sababu yake, ni bau sababia, ndo hunyeshelezwa mvua, hufunguka vifungo, shida hutatulika, hupatikana mwisho mzuri wa mambo. Si kwamba haya maneno hayajasema mtume ndo ewe mtume tunyesheleze mvua, ewe mtume tuondoshe shida. Hakuna, maneno haya hayajasema hivyo. Maneno anaelekewa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mpelekee rehma na amani mtume ambaye yeye ndo sababu, ni sababu, kupitia kwake huondoshwa dhiki, hupatikana faraja. Haya maneno ni shirki.
Maneno wapi na wapi na shirki. Sasa huyu bwana anasema hapo unamuomba mtume moja kwa moja, kuko wapi kumuomba mtume? Sasa je, swali, mtume ni sababu ya kuondoshwa mabalaa, mtume ni sababu ya kupatikana faraja, mtume ni sababu ya kunyeshelezwa mvua? Naam, ndio, kwa maana mbili. Maana ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo sababu ya watu kuongoka, sio yeye aliyewaongoa watu. Yeye ni sababu, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya mtume kuwa ni sababu ya watu kuongoka, watu kutoka kwenye giza kwenda katika mwangaza. Na kwa hivyo watu wanajua wakimbilie wapi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nani aliyewafunza? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye aliyewafunza watu kukimbilia neema, ndiye aliyewafunza watu jinsi ya kujitoa kwenye giza na mabalaa, wafanye nini. Kwa hiyo yeye ndo sababu, sio yeye anaye ndiye musabbib anayesababisha, la, yeye ndo sababu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anafanya kila kitu, lakini Allah kamjalia mtume kuwa ni sababu. Lakini vile vile mtume ni sababu kwa maana ya kutawassal pia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitawassal kwa mtume huwa ni sababu ya kupokelewa dua. Sasa maneno haya si shirki, angalia. Na haya ulama wameipendekeza hii sigha kwa dalili, wameipendekeza hii sigha kwa dalili kama tulivyosema ni katika kutawassal pia, kwa dalili ya hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi ambayo hata nyinyi mawahabi munaikubali. Mawahabi pia hii hadithi wanaikubali. Imamu Al-Albani kaisahihisha hii hadithi, kasema ni sahihi. Mtu mmoja mgonjwa alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifundishwa ili maradhi yake yaondoke, ugonjwa wake uondoke. Alifundishwa aseme maneno haya katika hadithi sahihi: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyyika Muhammad nabiyyi rahma inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda li Allahumma fashaffi'hu fiyya. Haya ni maneno Mtume anamfundisha mtu mmoja mgonjwa, anamwambia sema maneno haya, sema ya Mola, ninaelekea kwako kupitia mtume wako, kupitia nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni rahma, ni nabii wa rehma. Mimi nimetawajjah kwako, nimeelekea kwako, nimeelekea kwako kwa kuelekea kwa Mola, napitia kwako mtume, naelekea kwa Mola, kwa Mola wangu mlezi katika haja yangu hii, anikidhie. Haya ni maneno mtume anamfundisha mtu aseme, ya Rabbi, na kuomba uniponye maradhi yangu haya kupitia mtume wako. Hii ni tawassul, ametawassal, hii ni tawassul. Sasa hapa huyu bwana kamuomba mtume, kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie jambo fulani kupitia mtume wako, hii inafaa na kuna dalili nyingi sana. Lakini hawa mabwana wao wanaona ni shirki. Lakini hapo hapo kama tunavyosema kila siku, wanakubali kutawassal kwa mtu aliyekuwa hai. Akifa kwa wao ndo kila kitu kimeshakufa. Wao wanaona mtume akiwa hai ndo heshima yake, cheo chake, ile hadhi yake ipo. Lakini tokea alipokufa ile heshima yake, kila kitu chake, daraja yake na utukufu wake vyote vimekatika, ambao ni uoza wa ufahamu. Sasa hapo hapo utakuta mawahabi wanakubali kutawasal kwa matendo mema, wanakubali kutawasal kwa majina ya Allah, wanakubali kutawasal kwa mtu aliye hai. Sasa sijui katika hali hizi ukitawasal kwa matendo mema unakuwa pia unayaomba yale matendo. Ajabu sana, ajabu sana. Kwa hiyo katika haya maneno hakuna kumwomba mtume na hakuna ushirikina wowote, bali haya maneno ulama wameyapendekeza sigha hii ya kumsalia mtume kuwa ni kama tawassul, na wameipendekeza kwa dalili, kwa sababu tawassul imethibiti kwa kutawassal kwa aliye hai na kwa aliyekufa katika waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwemo yeye kiongozi mkuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kusema wewe Mola msalie mtume, mrehemu mtume ambaye ndiye sababu kwa mtume huyo dhiki huondoshwa, Muondoshaji ni Allah. Hapaja kusudiwa hapa kwamba dhiki huondoshwa, kwamba anayeondosha ni mtume. Muondoshaji ni Allah, na ndiyo dhiki huondoshwa mtu anapotawasal kwa mtume, dua yake hukubaliwa kwa haraka. Dhiki huondoshwa, naam, kwa sababu mtume mwenyewe ndiyo sababu, kafundisha watu kwa nini wafanye, waombe wafanye nini wakati dhiki inapowakuta. Kwa hiyo hii iko wazi. Sasa ajabu mtu anasema kwamba hapa anaomba mtume moja kwa moja. Huku ni kuamua tu kupotosha kwa makusudi. Mathalan, tujalie mtu aje leo aseme ya Allah tunyesheleze mvua, aseme hivi, ya Allah inawirishe miti, inawirishe mimea, mimea ambayo kwa mimea hiyo hupatikana mvua. Atakuwa kaomba mimea, kamuomba Allah, kamuomba Allah, kamuomba Allah anawirishe mimea ambayo ni sababu ya kupatikana mvua, kama wanavyosema baadhi ya wataalamu hivi sasa kwamba kuna mchango wa mimea, kuna mchango katika mimea wa kupatikana mvua, lakini yote hayo ni nani anayofanya? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio alivyo maneno haya, Allahumma salli salatan kamila. Kwa hiyo ni sigha ambayo ni ndani yake kuna kutawasal basi, lakini hakuna kumuomba mtume, hakuna maneno hapa yanayoonyesha kwamba unamuelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu bwana ni katika mwendelezo wake tu wa kuropoka basi. Watu wampuuze kwa sababu huyu ni Wahabi, na mawahabi wote ni watu ambao wanatakiwa wapuuzwe na hawana ajenda.